Bana, KIREDIO hapa, niko Mlimani City hapa, kuna tukio moja hapa inabidi lifanyike. Kwenye ile fumanizi la Tabata tulilopeleka keki. Watu kama mmenifollow Instagram na nifuatilia Instagram, nimepost conversation. Wakati tumepost ile fumanizi ya Tabata, kuna mdada alinitafuta, akaja inbox, akaja kunielezea kwamba yeye anajuana na Michael. Ehe, cha kwanza alikasirika sana Michael kufanya sijui kwenda kutuita sisi kupeleka keki, ameona kama ni mwanamke mwenzake amezalilishwa. Kwa hiyo nimepost conversation za dada alivyonitafuta. Dada alivyonitafuta alikuwa ananielezea kwamba yeye anajuana na Michael na yeye alikuwa anadate na Michael. Sio kwamba alikuwa anajua kama Michael ana mpenzi, no. Alikuwa anajua kwamba Michael ana mpenzi wake. Ehe. Yeye alikuwa ni kama mchepuko. Kwa hiyo anasema yeye binafsi yake yeye ameumia kuona kwamba Michael kampeleka hadharani kwamba msichana anachiti wakati na yeye anachiti. Yaani wakati yuko na yule msichana, Michael mwenyewe alikuwa anachiti na yeye. Ehe. Funny story about this ni funny thing about this story ni kwamba dada anasema kwamba yeye na Michael aligombana baada ya kujua kwamba Michael anatoka na mdada mwingine ambaye sio mpenzi wake. Kuna dada wa namna hiyo wengi mjini sana, kwamba msichana anakubali tu kwamba sisi tuishi, anakubali kwamba wewe tembea na mke wako tu au tembea na mpenzi wako tu, lakini ukitoka nje ya hapo unakuwa umenichiti na mimi. Ndio ambacho kilimkuta dada. Kwa hiyo nikamtafuta dada, ananiambia alikuwa na picha za Michael. Instagram yangu nimezipost. Kama hujanifollow, ingia Instagram KIREDIO_, nitumie picha ambazo yuko na Michael. Sijui unanielewa? Kuniamisha kwamba anajuana na Michael kweli. Jamaa akiwa na rasta zake vile vile. Kwa hiyo mimi nikasema okay, hii mbona ni story. Nikaanza kumshawishi dada tufanye content ya kwenda kwa Michael, yani tumtafute Michael na nini na nini na nini. Bahati mbaya kidogo dada alikuwa hataki yeye kuonekana. Kaniambia bana, mimi sitaki kuonekana na nini. Kwa hiyo nikatafuta namna ambayo tunaweza kufanya naye content ili tuhakikishe kweli Michael alikuwa anachiti. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nimeongea naye hapa sasa hivi niko Mlimani City, nimeshakubaliana naye kwamba anakuja hapa Mlimani, tuna shoot, lakini yeye hataonekana sura kabisa. Kitu kingine alikataa tusishutie nyumbani kwake, lakini anataka kukutana na Michael. Ehe. Kwa hiyo namsubiri hapa Mlimani City, amepanga kukutana na Michael Sinza. Michael, jamaa, imagine mtu ameweza kufumania juzi, kumbe yeye alikuwa anacheza. Anatoka sasa hivi Tabata tena aje. Jamani. Michael, mimi utanisamehe ndugu yangu. Kwa hiyo namsubiria hapa Mlimani City, akifika tutashuti naye, tutamsikiliza na yeye anasema nini, then tutaenda tuangalie je, yaliyomo yamo. Na labda kwa kweli mimi kwanza nimempa hadi hela, nimemlipa kwa kweli kufika hadi kwenye, japo haonekani lakini nimemlipa. Kwa hiyo niko Mlimani City hapa, akifika tutaendelea kushuti. Haya jamani, kama nilivyowaambia sasa hivi tupo tunaelekea ambako dada yangu ndo anatuelekeza anapoelekea. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Jamani, kabla tujaanza kushuti hapa imekuwa ni shida kupata content. Kwa hiyo dada ameona ajifunike, hataki kuonekana. Ni sawa. Unaitwa nani?
Hapana. Jina langu la mimi.
Hata jina jamani hataki kuonekana. Sasa okay, ulinitafuta, umeshanitumia hadi picha, unafahamiana na Michael. Nilikuwa natamani kujua mara ya kwanza na Michael mmejuana ilikuwa ni wapi?
Tulikutana KFC.
Ah, okay. Alikuwa mwenyewe.
Hapana, alikuwa na mpenzi wake.
Wewe mwanangu, kuna wana ni wamba. Alikuwa na mpenzi wake ndo mkakutana mara ya kwanza. Kwa hiyo kutafuta baadaye ilikuwaje?
Tulipokutana KFC, mimi nilikuwa peke yangu, yeye alivyokuwa na mpenzi wake tulikuwa tunaangaliana, ina maana mpenzi wake alikuwa anamwangalia Michael.
Yaani mpenzi wake alikuwa amekuwekea mgongo wewe.
Hey.
Okay.
Baada ya mpenzi wake kutoka, Michael akaja akanipatia namba yake. Baada ya muda kidogo nikamtafuta, tukawa marafiki tu. Baada ya hapo tukaanza kudate, ingawa najua ana mpenzi wake.
Ngoja kwanza scenario ya namba, yaani alikupaje namba kwanza?
Mpenzi wake alivyotoka mara moja alienda washroom.
Ai, oe, mwanangu kuna washikaji ni noma. Yaani alikuwa na mpenzi wake, mpenzi wake akaenda washroom. Alipotoka ndo akaja akakupa namba.
Ndio.
Ukampa.
Ndio.
Akaanza kuwasiliana.
Ah.
Jamani, nakukumbusha tu Parimatch ndo betting pekee ambayo unaweza ukapiga hela muda wowote hata kama hakuna mechi. Kwa mfano kama sasa hivi ligi zimesimama, lakini mchongo ni kindege kutoka Parimatch. Ingia kwenye akaunti yako ya Parimatch sasa hivi, jisajili, rusha kindege. Mchongo ni Parimatch, mchongo ni kindege. Parimatch mshiko daily, inaitwa Aviator. Masoko ni mengi sana ukiwa ndani ya Parimatch. Sawa, mimi nataka nifahamu, ulifahamu kwamba Michael yuko na girlfriend wake na bado ukaingia naye kwenye mahusiano, ndio mlichokubaliana?
Ndio.
Na wewe kwako ilikuwa fresh, ulikuwa una noma.
Eh. Eh.
Hey. Kwenye SMS yako niliambia kwamba mmegombana, nataka scenario ya wewe kugombana na Michael.
Tuligombana kwa sababu ni mwanaume ambaye hariziki. Alikuwa na mpenzi wake, ingawa akawa na mimi, akaja kuwa na demu mwingine tena. Kwa hiyo ndo sababu kuu ya kugombana.
Kwa hiyo wewe ukakasirika.
Ndio.
Ukaanza ukahisi kama anakucheat.
Ndio.
Jamani, huyu dada ananifurahisha. Jamani, huyu dada hataki hata jina lake lijulikane, sura yake kama mnavyomuona hataki hata ionekane. Sawa, tutaenda hivyo hivyo. Anasema kwamba yeye yule Michael wa Tabata alikuwa anatoka naye kipindi hicho cha Michael yuko na mpenzi wake. Anasema alikasirika baada ya Michael kutoka na mtu mwingine ambaye sio mpenzi wake. Ila michepuko nyie jamani, uka mind. Sasa hivi mmegombana mna muda gani?
Ndio. Tuna muda kidogo kama mwezi.
Okay. Okay. Sababu yako kunitafuta. Mimi nikaona kabisa hii ni content. Sababu yako kunitafuta, sababu yako kunitafuta kabisa ni nini?
Nataka nimekutafuta kwa sababu kuliweka wazi hili.
Okay.
Anachomfanyia mwanamke mwenzangu sio vizuri.
Okay.
Ndio.
Ukaona hapo kwa ajili ya mwanamke mwenzio.
Ndio.
Na sasa basi uonyesha watu macho tu.
Hapana.
Macho tu na wewe macho tu.
Hapana jamani.
Sasa mbona basi haya kwanza tushutie kwako. Mbona kadhaa tusije kushutia kwako? Kwani Michael sasa nimeshakutana na Michael kwako?
Ndio.
Lakini hutaki tushutie nyumbani kwako. Dada yangu amenipa content kwa ugumu na kila nimempa yani. Sawa, mimi nachotaka kukifanya, nataka kuhakikisha Michael kwendo yule yule. Kwa hapa mmepanga mnakutana wapi?
Tunakutana Roji.
Kwa ulivyo mmegombana, umemshawishije? Maana ni tangu almost tangu juzi na kama tufanye na bado naongea naye.
Nimempigia simu nikamwambia nahitaji kuongea na wewe.
Okay.
Akahitaji kuja nyumbani kwangu, lakini nimemkatalia, nimemwambia tukutane Roji.
Jamaa fresh.
Ndio, kakubali.
Jamani, mimi nataka kuhakikisha tu kama ni Michael. Asije akaniona sijui. Hivi tajiri tutaifanyaje hii? Tutakaa ndani ya chumba aje kutukuta au tutakaa tu pembeni tuhakikishe ni yetu tuondoke zetu? Na okay. Sawa. Kama maneno yangu ameniambia tutahakikisha tu kama ni yeye. Sasa sijui wote tumaliza. Maana hivi dunia akija kuiona atakumind. Anyway, jamani, sisi tupo tunaelekea kumuona Michael. Aha, kumhakikisha kama ni je kweli ni Michael alikuwa anamchiti dada yetu yule ambaye tumempelekea keki. Lakini nakukumbusha tu kama unatamani kwenda kusoma nje ya nchi, Overseas Connect ndio suluhisho lako. Kuna watu wanataka kwenda kusoma nje ya nchi lakini hawajui waanzie wapi, hawajui wanafanyaje, hawajui wana apply vipi vyuo. Overseas Connect watakusaidia kila kitu. Wana ofisi Dar es Salaam, Arusha na Dodoma. Dodoma tuko PBZ Square, Arusha tuko jengo la utalii Ngorongoro, ila kwa Dar tuko jengo la mawasiliano PSSF Complex pale mawasiliano, jengo refu fulani hivi la blue, tupo hapo. Ngoja tukamuone Michael sisi hapa. Tutashuta tukifika huko. Haya jamani, tuko Sinza. Hii ni lodge. Ehe. Dada yangu hataki kuonekana kabisa. Huyu hapa ndo ni mtu ambaye alikuwa anatoka na Michael. Picha nimeziona, nimeziposti. Anasema kwamba amekubaliana na Michael kuja kukutana hapa. Kwa hiyo ngoja tuingie. Sasa nilikuwa nafikiria kitu tajiri. Sababu sisi hatuendi kukaa kwenye chumba. Sisi tunataka tuhakikishe jamani, kweli. Sasa kata juani nataka aje ajikute tu pa. Kwa sababu anaweza akazingua yule jamaa mwenyewe anapiga yule. Kwa hiyo cha kufanya. Hivi anatokea wapi?
Tabata.
Na okay, Tabata. Tabata. Sababu cha kufanya hisi, yule achukue chumba, afu tukae tu nje. Kama jamaa anamwambia kwamba mimi nakaribia, dada atushtue. Hivi tutafute geuzia watu kule, geuzia watu hivi. Ehe. Huku tukae huku. Yaani mimi nataka tu kwa mfano akifika hapa, yaani tukae tunaingia ni yeye ndo anaingia. Fresh. Tuanze tuka nanili. Hilo kwa nini umechukua huko? Umeshakujaga huko. Haiwezi kuwa unajua machimbo kiasi hichi.
Tushakuja mara moja.
Watu wa machimbo, watu wa machimbo huku jamani. Natoka Tabata sijui wapi kwa mpaka Sinza. Kata kwanza dada wasije kuonekana wanaangalia. Dada wasije kuja kuonekana huko, tukaanza kupigiwa simu. Hodi. Jamani. Chimbo ndo machimbo. Una hivi nanili hiyo nanili sura yako. Jifunike basi. Ushajifunike, jifunike basi vizuri tuongee hapa. Jamani. Hii chimbo shilingi ngapi?
30,000 tu.
Watu wa machimbo jamani, huku ni Sinza ndani ndani huku. Huku hata mna mtu anakuona 30,000. Kwa huku mmeshakujaga kwa hiyo. Jamani, okay. Nisiwakumbushe sana. Sasa hapa cha kufanya.
Mimi situtoke nje tajiri. Asije kama mtu akapiga sisi tutoke zetu nje. Asije kapiga hapo sasa hivi simu tuko humu na tutajificha wapi? Sasa sisi hapa tunatoka nje. Sisi tunataka tuhakikishe tu kama jamaa
Sawa.
Akikaribia watatupigia.
nini?
Akikaribia tupigie tuambie kama amefika. Alafu sisi tutajua tunajiweka wapi pale.
Kwa tunataka sisi tunarekodi tu kiasi hatujui ndani.
Sisi tuna rekodi, sisi hatuingii ndani. Ndani wanaingia wenyewe.
Sijui utaweza kuja kumaliza tofauti zetu tuambia sijui uko period hatuwapangii. Hiyo ni ya kwao sasa.
Kama ulivyomwona mwenzako.
Eti kama alivyomuona mwenza. Sasa sisi sawa, sasa umesikia? Sisi tunatoka basi nje. Alafu sisi tunakaa kule nje tunajificha ficha kule alafu utatuambia sawa.
Sawa.
Ah. Jamani, ili nifumanize ujue. Aka nikafumanize aka. Basi tu hataki kuonekana leo. Basi sawa. Sisi turudi, sisi tutoke nje. Tunanili. Yeye atabaki hapa. Okay. Upepo.
Jashtuka sisi hadi wewe.
Angaza ufunge tena usije kananili. Haya jamani, sasa hapa sisi tajiri. Sasa haya sisi tukishamwaja jamaa tunaondoka.
Unaondoka na mambo gani? Ile kuchoma wewe.
Kwa hiyo humu ndani wanafanyaje?
Utajua
Dada watu watajua, sasa wanajua na kwanza washakuona na wakiwa uchi bwana. Wakikumbusha sio mbaya. Sisi tukae zetu hapo.
dada ana huruma.
Anakaa na huruma kama mwenyewe, yaani kama amemiss kitu.
Ana huruma yule.
Na huruma.
Wanaweza wakaelewana.
Sisi tukae tuko kule nje. Ah jamani, sasa dada ameshatupigia katuambia jamaa amekaribia kufika. Hapo sijakaja akakuona kwa vyovyote vile kaka. Ni kweli. Jamani, tupo Sinza hapa tunasubiri, je, ni Michael kweli? Michael naye anachiti. Yaani Michael ametutuma sisi kupeleka keki ya kufumania. Alafu na yeye ni kinyeu. Anasija akakuona. Zoom. Hapo hizo tena. Ila ndo yeye anaonekana. Na rasta zake zile kabisa. Sija kuonekana huko.
Sisi kuonekana.
Hapo sijui hapo sijui ndo anapiga simu. Akigeuka tu akikuona. Na kamati gita kake vile vile. Akuma.
Huyo mjomba ageuke aseme, "Wewe unakurekodi."
Ay ay ay. Kimbia. Oh yeye kaingia ndani.
Kaingia ndani.
Ah. Jamani, watu wanachiti.
Ndio mwenyewe.
Hajaonekana vizuri, mtanisamea, lakini ndo mwenyewe. Sisi tunafanya tunaenda kurequest barabarani.
Tuondoke.
Sisi tuondoke jamani.
Sije mtu akapigwa, ni mtu akukimbia chapu yule.
Ndo sijakata. Jamani, kule wao.
Unajua wao wanamalizaje? Tuliongea. Sisi tuondoke.
Jamani, tupite huko hata tusije tukatokea barabara ya huku.
Huku hamna njia.
Mara tunapishana mtu anakununua maji. Unajua bisa michezo hii.
Muda wote sasa, huu ndo muda wa kuondoka. Sisi tuondoke.
Jamani. Ah! Oya, mimi tajie. Nataka niende barabarani chapo hapa, asijataka kutoka kwa bahati mbaya. Jamani, mtusaidie kusubscribe jamani, tunafanya kazi hatarishi. Mtusaidie kusubscribe account yetu. Unaangalia video hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, subscribe.